You always dreamed of, close enough for you to take. The pain that makes you stronger. Supposed to happen, well, how you gonna make it? You know you can if you get the chance. You're confused, you got it all figured out. Supposed to happen, make it. You know you can if you get the chance. And you face it, you're feeling more and more frustrated, and you're getting all
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya NASRA Entertainment kwa kushirikiana na Site TV iliandaa shindano hili ili kutoa ajira kwa vijana, kutangaza vivutio vya kitalii katika mkoa wetu, lakini pia kukuza, kuinua uchumi wa taifa letu kama anavyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua na kuthamini juhudi za mama yetu Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, za kuhakikisha Katavi inajulikana, inatambulika katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja hii muhimu ya utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto mbalimbali zilizojitokeza ikiwemo wazazi kuwazuia mabinti wao kushiriki katika zoezi hili, lakini baadhi ya wadhamini kutokuwa na mwitikio mzuri kuwezesha zoezi hili kukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba mashindano haya yawe endelevu na ofisi yako ya mkoa walau itenge bajeti kwa ajili ya jambo hili kufanyika kila mwaka. Sisi kama wazalendo wa taifa hili tupo tayari, tuna kila hali kutumika, kuwajibika muda wowote, sehemu yoyote, na kuhakikisha vivutio vya kitalii mkoani kwetu na nje ya mkoa vinafahamika kimataifa.
Inaonekana baadhi ya wazazi wanawakataza watoto wao wasiweze kushiriki, lakini niseme tu kwamba si jambo jema, si jambo jema kwa sababu wanasema unaweza ukaona unaua kipaji cha mtoto wako au fursa ambayo ingeweza kumfanya akatoka kimaisha, wewe unaiua. Kushiriki kwenye mashindano ya umisi si kwamba ni uhuni. Kwa hiyo dhana tunatakiwa tuiondoe na tuwape sapoti watoto wetu. Kwa hiyo mimi niwapongeze wazazi wa hawa mabinti ambao wameshiriki tukio hili la Miss Utalii kwa siku ya leo, kwa sababu wameweza kufanya watoto wao nao wajisikie ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi wengine nao waweze kuiga kwa wazazi ambao wameweza kuwaruhusu watoto wao.
Hiyo ndiyo top 3 ya majaji. Naomba nimkaribishe jaji namba 1 aweze kuchukua kijiti, aweze kumtangaza ambaye kwa mujibu wa data za majaji atakuwa vizuri zaidi.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mshindi wetu leo ni namba 1. Namba 1 mshindi wetu leo, tunaomba umvishe taji, tunaomba ukae hapo. Namba 1 ndio mshindi wetu leo.
Wanasema unapokuwa na washindani wawili, watatu, wanne au watano, lazima apatikane mshindi mmoja. Kwa hiyo hakuna miujiza, lazima mtu mmoja aweze kushinda. Kwa hiyo sasa nguvu zetu zote tuelekeze kwa hawa ndugu zetu ambao watakwenda kutuwakilisha.
Kama nilivyowaambia awali, nidhamu yenu ndio itawafikisha mbali. Mtakapoenda kwenye makambi, kwenye mikoa mingine, mkawe na nidhamu ya hali ya juu. Sifa ya binti ni heshima yake. Isiwe nyie tabia yenu ikafanya hata wazazi wakashindwa kuwaruhusu na wengine kushiriki. Naomba mkawe mfano wa kuigwa, hata wazazi wengine wakiwatazama waweze kuwaruhusu mabinti wao wengine kushiriki.
Mimi kama mimi nitahamasisha vijana wenzangu wafuate nyendo zangu, nitakuwa mfano bora kwa vijana wenzangu.